Azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz: wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kawaida ya siku ya Jumanne tunakuwa na muda wa kuangalia kitabu cha Allah Jalla Jalaluhu, ikiwa ni msururu wa kutafsiri Quran, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika ile sura ambayo tupo mpaka sasa hivi ni Suratul Dhuha, na tumefikia katikati ya sura hii kama tulivyoisoma, lakini kwa sababu ya kukatika kwa muda wa mwezi mzima, napendelea turudie tu ile tafsiri ya neno kwa neno pamoja na maelezo mafupi, ili tutakapoanza aya mpya tuwe tunajua aya zilizotangulia pamoja na ile aya ambayo tutaisoma mnasaba wake na maana yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika ile aya. Sura hii inaitwa Suratu Ad-Duha. Imefunguliwa kwa neno aliloapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mchana. Wadhuha, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa mchana wakati wa ad-duha. Wal-laili idha saja, anaapa vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku giza linapotanda. Kwa hivyo ameapa kwa mwangaza wa mchana na ameapa kwa mwangaza wa usiku. Katika sababu za kuteremka aya hii au sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulamai wanasema aliposema wadhuha ambao ni mchana, anakusudia vile vile miongoni mwa maana yake nuru ya Uislamu. Walaili idha saja, giza litakapotanda. Maulamai wanasema giza ni giza la usiku na mchana, lakini giza linalo kuwa ni giza kubwa zaidi ni giza la ushirikina. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, haja kuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ewe Muhammad Mola wako, wala haja kuchukia. Ma wadda'aka, haja kuepuka na kukuondokea Mola wako ewe Muhammad. Wama qala, wala haja kuchukia. Aya hii ilitokamana na maneno ya mwanamke ambaye kila mmoja anamjua, Hamalat al-Hatab, katika suratu Tabbat yada Abi Lahab wa tabba wa imra'atuhu Hamalat al-Hatab. Anasema au alikuwa akisema, sijamsikia Muhammad akisoma Qur'ani nyakati za usiku, labda Mola wake amemchukia au shetani wake amemhama. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamjibia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya yale maneno kumfikia, akawa ana dhiki katika moyo wake Kwa sababu mji mzima wa Maka ulikuwa ukisema ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, wakiimba wimbo huo kuwa Muhammad amechukiwa na ameachwa na Mola wake. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na hakika akhira kwako wewe Muhammad ni bora kuliko maisha duniani. Hakika wala al-akhiratu, hakika maisha ya akhira kwako wewe Muhammad na kwa kila Muislamu ni bora kuliko maisha ya hapa duniani. Kisha tukatafsiri tafsiri ya pili, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, ambayo yote inakubalika. Wala al-akhiratu, na hakika maisha yako ewe Muhammad yatakayokuja hapa duniani, khairun laka min al-ula, ni bora kuliko maisha yako yaliyotangulia. Mfano wake ni mtu kusema maisha ya leo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yalikuwa ni bora kuliko jana, na kesho kutwa yatakuwa ni bora kushinda leo, na ya wiki ijayo ni bora kuliko wiki hii, na mwezi ujao utakuwa ni bora kuliko mwezi huu, na mwaka ujao ni bora kuliko mwaka huu, na utu uzima wake ni bora kuliko ujana wake, na uzee wake ni bora kuliko utu uzima wake. Maisha ya Madina ni bora kuliko maisha ya Maka. Hivi ndivyo maulama walitafsiri aya hii. Wala al-akhiratu, na maisha yako yaliyo, wala al-akhiratu, na hakika maisha yatakayo kuja, khairun laka min al-ula, ni bora kuliko maisha ya mwanzo. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuanzia ujana wake mpaka utu uzima wake, maisha yake yalikuwa kila akienda mbele katika umri, maisha yake yanakuwa mazuri zaidi kushinda ya mwanzo. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Muhammad, atakupa wewe Mola wako kila unachokitaka mpaka uridhike, kila unachokitaka. Na Allahu jalla jalalu hakika alimpa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama kila alichopewa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliridhika nacho, na Allah subhanahu wa ta'ala alimridhia. Tukasema mfano wake baada ya Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka Israi na Mi'raj, alikuwa akielekea kibla cha Masjid al-Aqsa. Miaka mingi alikuwa likimkera ile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu ya Masjid al-Aqsa kuna an-Nasara na Mayahudi ahlul kitab. Ilikuwa roho yake anataka kuelekea Maka, lakini Maka ikawa kuna uzito kwa sababu kulikuwa kuna mushrikini. Lakini ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam qibla anachokipendelea ni qibla cha kuelekea Makka. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wa hakadha, kila alichokitaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipewa, hatta radhiya, aliridhia kwa wake zake, akaridhia kwa watoto wake, akaridhia kwa masahaba wake, akaridhia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa dini aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa raditu lakumul islama dina wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Hapa ndipo tulipofikia katika mazungumzo ya darasa yetu. Aya inayofuatia ambayo tunaanza nayo wiki hii, alam yajidka yatiman faawa, alam yajidka yatiman faawa. Hii ni nidhamu ya maneno ya Allah jalla jalaluhu yaliyo mazuri, yaliyo matamu. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu baada ya kumjibia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anaanza kuelezea neema alizomneemesha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Neema tatu na miongozo mitatu. Neema tatu kwa mwongozo mtatu. Al-asli ingelitangulizwa neema, kisha baada yake ikaelezewa neema kadhaa na neema kadhaa na neema kadhaa, na katika kila neema fanya hivi na hivi na hivi. Lakini kwa utamu wa Qur'ani, Allahu jalla jalaluhu akaweka neema mwisho ili mtu asimuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu amannu, Mwenyezi Mungu anaweza kumsimulia mtu anavyotaka, lakini kwa kuchunga ile heshima na roho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaiweka neema ni neno la mwisho. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hakika kwa neema ya Mola wako simulia. Miongoni mwa neema za Mola wako, alam yajidka yatiman faawa, alam yajidka yatiman faawa, wawajadaka dhallan fahada, wawajadaka ailan faaghna. Ama mwongozo wetu ni hivi, amma alyatima fala taqhar wawajadaka alam yajidka yatiman, amma saila fala tanhar wawajadaka ailan faaghna. Hii ndio Qur'ani inavyombembeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipopata lile kero. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nitamwachaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilhali ana miaka 40 na alikuwa yatiman, wala sikumwacha. Ningelimwacha akiwa yatima, lakini sikumwacha akiwa yatima, nitamwachaje leo mmemteremshia wahi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama wulida yatiman, alizaliwa akiwa yatima, yatimul ab. Baba yake alifariki Abdullahi akiwa mtoto bado ndani ya tumbo la mama yake, janin. Tasawar, mtu ambiwe asifiwe tu baba yako, hakumuona baba yake kabisa sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Watoto wengine wakitamani baba zao, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hajui kumita baba, ila alikuwa akimwita babu yake ndiye baba, babu yake ndiyo baba. Watoto wakiuliza baba atakuja lini, msafara umekuja Maka, kila mmoja akimbilia msafara, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif falyabudu, kila mmoja anakuja msafara ule, lakini Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anakwenda kwa babu yake. Alam yajidka yatiman faawa. Baba yake Abdullahi alifariki akiwa na miaka 25. Alikuwa akitoka Gaza, Asham. Alipofika Madina, ambao Madina ilikuwa inaitwa Yathrib, akapata ugonjwa wa Yathrab, akawa na homa ya Yathrib, akafariki kutokamana na homa ya Yathrib, ambao neno Yathrib ni tharaba, maradh ambao ikiwapata watu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Yathrib ukaondoka maradhi, ikawa unaitwa ule Madinatul Munawwara, tibu wa tiba, kwa kuweko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda hatta fil Madina. Baba yake akafariki Madina kwa sababu ya maradhi.
Na akazikwa Madina. Akaishi Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzaliwa na mama yake kwa muda wa miaka 6. Mtoto miaka 6 ndio mwanzo anapata mahaba ya mama, mama anakuwa karibu na yeye. Katika zama zetu ndio anampeleka nursery au kwa class 1 au ndio anamaliza. Mama anapata ugonjwa naye anafariki, anabaki hana baba wala hana mama. Alam yajidka yatiman faawa. Itakuwaje enyi Makureishi? Kwani hii ni sudfa kwa anazaliwa huyu bila baba na analelewa bila mama? Haikuwa ni sudfa, bali ni mpango wa Allah jalla jalaluhu kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Alam yajidka yatiman faawa, mama yake anafariki akiwa mdogo Amina na miaka 20. Anaondoka katika ulezi wa mama yake, anaingia katika ulezi wa babu yake, anaishi naye babu yake. Baada ya muda mchache, miaka 2 peke yake, naye babu yake anafariki, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ana miaka 8. Alam yajidka yatiman faawa. Haya yote ni kuonyesha kuwa Allahu jalla jalaluhu, baba yake kufariki kumwachia mama yake, mama yake kufariki kumwachia babu yake, babu yake kufariki kumwachia ammi yake Abu Talib, ambaye alikuwa ni maskini, alikuwa taaban. Ni mwongozo wa Allah jalla jalaluhu na inayatuhu. Hakumwacha wakati huo alipokuwa yatima peke yake, hana baba hana babu, ni yeye na ammi yake, anakwenda kwa ammi yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaishi na ammi yake, anateremshiwa wahi, anafika miaka 48 au 40 au 50, ammi yake anafariki. Wakati alipokuwa akimhitajia ammi yake Abu Talib anafariki. Hajamaliza huzuni yake, mke wake anafariki. Anabaki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na watoto, hajui ende wapi, ni mtu mzima. Makureishi upande ule, ushirikina upande ule. Bado Allahu jalla jalaluhu anasema alam yajidka yatiman faawa, sijamwacha bado. Anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nimekutafutia mahali pengine upate maawa pazuri zaidi kushinda hapa. Ondoka, kuna al-Ausi wal Khazraji watakunusuru ikiwa watu wa Makka wameshindwa kukuweka wewe Muhammad na kukupa makazi, hama wende Madina, kuna al-Ausi wal Khazraji. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anawasifu watu wa Madina kwamba wao walimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wafuasi wake ma'awa. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hakika watu wa Madina walimpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye na wafuasi wake awau makazi, wa nasaru, na wakamnusuru, wakaingia jihadi na vita. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hao ni marafiki wao kwa wao. Hawa ni watu wa Madina, wanasifiwa na Allah jalla jalaluhu. Anasema walladhina amanu wa hajaru, hakika hawa waliohama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuhajiruna, wanasifiwa amanu, amanu, wameamini imani tamma, wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wahajaru wajahadu fi sabilillahi, wakapigana vile vile pamoja na yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aljihadu fi sabilillahi. Amma al-ansar alam yajidka yatiman faawa, wakalichukua hili neno awa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina awau, hakika hawa muhajirina ndio waliompa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama makazi na manyumba na sehemu ya kuishi.
Wanasaru, na wakamnusuru. Ulaika, hakika hawa muhajirun wal ansar, humul mu'minuna haqqan, hawa ni mu'minina wa kweli kweli, na hawachukii muhajirina na ansar illa liyaghidha bihimul kuffar, ila ni mtu kafir mwenye kuwachukia muhajiruna wal ansar, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu ulaika, kwa sababu awao walimpa makazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Humul mu'minuna haqqan, hawa ndio mu'minina wa kweli kweli. Lahum maghfiratun, ahadi kwa ansar na ahadi kwa muhajirin, hao watapata msamaha. Wa rizqun karimu, na riziki zilizo nzuri. Alam yajidka yatiman faawa, taasi, jipumbaze, jipumbaze kwa misukosuko hii aliyoipata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa uyatima wake haukuwa ndio mwisho wa maisha, wala uyatima wake haukuwa ndio mwisho wa risala yake. Yule ambaye ni yatima alikosa mama yake au baba yake, na yatima mara nyingi ni yule aliyemkosa baba yake akiwa mdogo kabla hajabalighi. Jiweke katika hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiona kuna yatima au ukimjua yatima, mpe moyo, mwisho wako si mbaya. Jifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alam yajidka yatiman faawa. Tutasimama hapa inshallah, wiki ijayo tunaendelea aya inayofuatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi